Jina mimi ni Peter Isaac Ngini, ni mwanamabadiliko kutoka kijiji cha Kobori, kata ya Mriba. Kwa kweli nimefurahia sana kupata mafunzo haya kwa sababu yamenijengea uwezo mkubwa sana, hasa kuhusu swala zima la ukeketaji, ndoa za utotoni pamoja na ukatili wa kijinsia. Yapo mambo mengi ambayo nimejifunza ikiwemo na mbinu za kukabiliana na hili tatizo ambalo linaonekana kuwa ni janga. Kwa kweli kwenye mbinu hapa nimeona ili tuweze kufanikiwa lazima tuanze, na ili tuanze lazima tutoke. Pili, lazima tuwajengee wanajamii uelewa kuhusu swala zima la ukeketaji, ndoa za utotoni na ukatili wa kijinsia. Baada ya hapo, tunachotakiwa kukifanya ni kuunganisha nguvu. Nguvu hizi ili tuziunganishe, lazima tuwe karibu na makundi mbalimbali ikiwemo serikali, jamii na taasisi binafsi. Baada ya hapo, lazima tuchukue hatua. Je, makundi tayari tumeshapata namna ya kukabiliana na haya, tumewagundua wahanga. Je, tunafanyeje? Lazima tuchukue hatua ili tuweze kukabiliana na hili tatizo.
Jina naitwa Matinde Chacha, nimetokea kijiji cha Kobori, kata ya Mriba. Kwa kweli haya ni mafunzo ambayo tunayapata ambayo yanatuhekimisha na kutuelewesha nini maana ya kwenda kusaidia jamii. Na sasa tumejifunza kuhusu maana ya ukatili, njia gani tutakazotumia kwa ajili ya kuwasaidia wale ambao wanafanyiwa ukatili, hasa hasa mabinti ambao wanaenda kukeketwa, watoto ambao wanaingia kwenye ndoa za utotoni pamoja na mengineyo. Pia tumeelewa ni namna gani ya kuweza kuwasaidia wale ambao wanachukua mamlaka. Kwa mfano hata baba kwenye familia anachukua mamlaka, anatumia mamlaka yake kuwakatili wengine.
Naitwa Ashura Jumanne Nyamaka, ni mtendaji wa kata ya Ganyange, tarafa ya Nchage, Tarime DC. Tuko hapa kwenye mafunzo yanayohusu upingaji wa vitendo vya ukatili kwenye jamii zetu, hususani ukeketaji, mimba za utotoni, ndoa za utotoni, ukatili dhidi ya wanawake na watoto wa kike. Tupo na shirika la Kivulini. Kwa mahakika tunashukuru sana kwa shirika hili kutufikia. Hii ni mara ya pili sasa shirika hili la Kivulini kufika katika kata yetu kwa ajili ya kuhakikisha vitendo vya ukatili hususan ukeketaji, manyanyaso dhidi ya wanawake na watoto wa kike katika kata zetu. Kama mnavyoelewa, katika jamii zetu hii mila ya ukeketaji ni mila ambayo ni mila kandamizi, ni mila ambayo inaathiri mambo mengi katika jamii yetu. Kwa hiyo tunashukuru shirika la Kivulini kutupa mafunzo kwa ajili ya kuhakikisha sasa sisi tunakwenda kuwa chachu ya mabadiliko ndani ya jamii zetu. Mimi kama kiongozi nawashukuru sana shirika la Kivulini. Kuanzia jana tuko nao katika mafunzo haya, tumeshajifunza mambo mengi. Kwa hivyo tunaamini kabisa jamii yetu itakwenda kupata vitu tulivyovipata hapa, elimu ya kutosha, ufahamu wa kutosha, ufikiri wa kutosha juu ya vitendo hivyo. Kwa hivyo sasa tunakwenda kuviangamiza vitendo hivi vya ukatili ambavyo ni vitendo vinavyoathiri sehemu kubwa ya watoto wa kike katika jamii yetu.
Tangulia kusema asubuhi, mbinu hii tunakaa kwenye jamii sio muda mfupi, tunakaa kwenye jamii kwa muda mrefu, kwa sababu tunaamini kama nilivyosema ile mwanzo asubuhi kwamba wakati mwingine ukatili unatendeka kwa sababu tu ni mizizi ile iliyoota. Asubuhi niliongea habari za udongo mzuri, yaani mizizi imejiotesha, imejisambaza, imeenea. Sasa unaanzaje kukata mzizi huu? Unaweza ukafanikiwa kukata mitatu, kumbe ilikuwa minne, huo wa nne ndio shina lilipoanzia, unautoaje? Kwa hiyo mbinu hii ya sasa inaamini kwamba kwa kukaa kwenye jamii walau kwa muda mrefu huo wa miaka isiyopungua 4 na mwaka wa 5 sasa kuendeleza kile kama alivyosema mmoja wetu kwamba yale mabadiliko yaliyokwisha anza kutokea kwenye jamii.
Ngoja nizungumze sasa Kisabato, maana watu wengine walisema ni Wasabato. Sasa nataka kuzungumza Kisabato.
Kisabato nako mtoto anaenda kwa shangazi yake siku mbili kabla, alafu msabato anapanga kwenda kwenye makambi Susuni, ili akija akute mama mdogo ameshamkeketa, alafu alalamike watu wananiingilia, hao wifi wananiingilia, hao watu wananiingilia. Kumbe alipeleka kila kitu kikaenda kuandaliwa na alikuwa anajua. Kwa sababu kama kweli wa Sabato wangeamua kukataa ukeketaji, alafu wakawaoa wale mabinti ambao hawakukeketwa, ukeketaji ungekuwa umeshaisha. Ni kwa sababu waliweka unafiki kwenye jambo hili. Si kama mnanielewa ninachokisema? Yaani hakuna kitu kibaya hata kama wewe ni mwanaharakati huko hapa, lakini ni mnafiki. Utatufanya tusifikie nini? Malengo tuliyokusudia. Kwa hiyo mtu mbaya ni mnafiki. Unakula naye, unacheka naye, unapanga naye, unaazimia naye, lakini ni mbaya zaidi. Na miongoni mwetu kila mtu aseme kidole na mimi pamoja na wewe kama utaondoa unafiki leo. Haki hiyo ndio shida yetu tulionayo.
Kuwaeleza kwamba tuko kwenye mapambano haya, na wenyewe wakashuhudia kwamba haya changamoto zote zinazozungumzwa zipo maeneo yetu. Kwa hiyo nimefarijika kwamba ni timu ambayo imekubali, na nikawaambia hebu sikilizeni mafunzo haya kwa uzuri kabisa na mbinu mtakazopewa, kwa sababu sasa hivi wanaofanya haya ni binadamu kama sisi, wanafahamu kwamba leo mko hapa na kila hatua wanafahamu. Na mimi nikawapa ushahidi kwamba na mimi nilikuwepo kwenye nilishuhudia kwa macho yangu wakati wa ukeketaji uliopita, na sasa hivi tunaelekea mwaka huu wa ukeketaji. Na nikawaeleza kwamba nilichojifunza na mimi ni kwamba walieleza kwamba ukiona siku ile kama kuna sherehe hizo za Saro, basi unakuta kuna vibe kubwa sana, ujue hapo kuna mdada ambaye amefanyiwa shughuli hiyo. Kwa hiyo na mimi nikafahamu, kasema na nyinyi sasa mnakwenda huko na mtakaa kwenye maeneo hayo hayo. Sasa mtatueleza mengi, lakini mtapewa mbinu nyingine za kuweza kubaini hizo changamoto zote na kuweza Tukasema hivi mnakwenda kupewa mbinu zote za uafisa maendeleo ya jamii ambao yuko kwenye jamii. Kwa hiyo basi mkautumie vizuri. Na nikawashuhudia baadhi ya matukio ambayo yapo tunaishi nayo, ushahidi wa dhahiri kwamba hawa watoto ambao tunawaona kwamba hawana kitu, lakini hawa watoto baadaye watakuwa msaada kwetu. Kuna watoto ambao walikuwa katika mazingira hayo bila nguvu zetu, bila kuguswa, wasingefika kwenye stage hiyo. Hawa watoto walikuwa wanalia machozi, lakini tukasema haiwezekani. Wanasema ukimsaidia mwenye uhitaji ni ibada. Tukawasaidia, ni mashuhuda, watoto wanakuja wanafurahi, ile tabasamu la maisha ya matumaini unaliona kutoka usoni kwao.
Molegacy English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara, nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi kwa ujifunzaji wa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa, usafiri ni bora na wa uhakika kwa kumfuata mwanao nyumbani na kumrudisha bila karaha. Ewe mzazi, mlezi, mlete mwanao apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi kupitia simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.